Maisha gani haya? Maisha kila unalolifanya ovyo, kila unalolifanya ovyo. Japo ubwabwa na nyama ni mtamu na dunia pia ni tamu, lakini nishachoka. Nishachoka, haiwezekani. Hapa maisha ni kujitungika tu basi. Maisha gani haya? Nikajitungike tu. Hebu kwanza. Hii nakufa mapema hii. Hii safi. Na simwambii mtu yeyote na wala siachi ujumbe na wote ule. Naenda kujinyonga, najimaliza kabisa, sitaki kuonekana katika ulimwengu wa dunia. Habari hiyo. Nishachoka, kila nalifanya maisha magumu. What is this? Mwanangu sina nyama atajua mwenyewe. Kwanza kashakuwa mtu mzima. Kashakuwa mkubwa. Ndugu zangu wote jamani, mnaonipenda, washabiki wangu wote, nimeamua kwenda kujinyonga, maisha magumu. Mwanamume kila ninapochakalika, mwanamume hali imekuwa ngumu. Yeah. Ubebe nango. Wanga jinyonge. Watani zangu kina Kishosha, naenda kujinyonga. Naenda kujinyonga watani zangu wa Mwanza, naenda kujinyonga. Mama Maria wewe. Mama Maria, Mungu nisamehe, Mungu nakwenda kuzimu, Mungu najinyonga. Mama. Nikajinyonge tu, ina shida. Sana bwana, mambo mengi. Nyumbani shida. Uswahilini shida. Pesa shida. Unabaki na stress tu na stress tu. Nisije nikafa kioro. Nijinyonge mbali. Yeah. Kwani sina faida.
Ah. Oa mzee.
Eh.
Vipi mzee?
Kuhusu nini?
Mbona kuona kama haupo sawa, stress nyingi yani. Shida nini?
Hebu tuongelee kwanza kimbulini maana jua kali. Yeah.
Naona mzee wangu haupo sawa kabisa.
Naona ni hoji hoji nataka kunipa malaria bila sababu na kipara chako. Siko sawa vipi?
We mzee wangu siku nyingi.
Najua hilo.
Kwa ninavyokuona haupo sawa, kwanza jicho limekuwa jekundu, unaonekana una hasira.
Ndo maana yake.
Hi. Na ikamba vipi?
Nenda Vingunguti. Nimetuma mbuzi. Kuna hakika. Ehe, ya mtoto hakika. Naenda kununua mbuzi Vingunguti, nimetumwa. Habari ndo hiyo.
Sasa mzee wangu kuna mbuzi tu Vingunguti ndio chukue kamba kubwa ile, bonge la kamba ile ujue mzee wangu.
Si ndio na mbuzi naye si mkubwa vile vile, alafu mbuzi umfungie kamba ya mbali. Ukimfungia kwa karibu anaweza akakukanyaga kwenye vidole balaa. Kwato zake zinaumiza.
Ndio.
Yeah.
Lakini mzee angalia usije ukajinyonga ujue. Maana mzee nakuona jicho jekundu, una hasira, unaonekana umelia sana yani.
Yanakuhusu.
Na mimi nakusihi tu wewe mzee wangu nakupenda bwana. Unajua mzee wangu. Basi sawa, haina shida mzee wangu.
Kujinyonga huko bibi, hebu usilete umbea. Mambo ombea ombea mimi sitaki. Nishakwambia naenda Vingunguti kuchukua mbuzi. Mnanielewa vizuri?
Sawa mzee wangu.
Usikotangaza umbea mitaani huko, Kingwendu sasa naenda kujinyonga, sipendi umbea.
Ah, mimi umbea ni usa.
Mimi nishakwambia naenda Vingunguti kununua mbuzi wa hakika. Ubebe nango. Nakana nene.
Sawa mzee wangu.
Chaka lulu.
Ah, mzee wangu bwana, baadaye bwana.
Unaona jibra lake lile.
Nitapitia hapo baadaye baadaye.
Umpitie nani? Kichwa ka ugali. Si anajua kanaenda kujinyonga, sijui si kanisikia huyu dogo huyu. Lakini hata siwezi kuacha azima yangu. Azima yangu iko pale pale. Nimechoka kula ubwabwa na maharage. Lazima nikajinyonge, maisha sio haya. Familia nyumbani ikutese. Na ni mitaani nako shida. Hela hakuna, jua linawaka, maji shida. Ye, ubebe nango. Naenda kujinyonga, naenda kujitungika. Shida.
Huyu mzee sio bure. Anavyoonekana kuna matatizo. Macho mekundu, ana hasira. Ah. Huyu mzee tutamkosa. Ngoja nimfuate mwanae sina nyama. Nimueleze kwamba nimekutana na mzee wake moja mbili tatu, sio kweli jinsi alivyo. Oya, oya mwanangu sina nyama.
Oa. Oa.
Oya, acha kuzubaa wewe. Mzee wako.
Vipi bobu? Kafanyaje?
Mzee wako nimemkuta na bonge la kamba afu macho mekundu ana hasira yani.
Kafanyaje? Unamaanisha nini yani?
Mzee tunamkosa. Oya tuondoke.
Wapi? Wapi?
Oya, njia ile pale nimekutana naye pale.
Ondoke mwanangu mzee yani.
Alafu ule mwehu yule ananiambia, oh, nakuona macho yako mekundu kama swila si swila, simba si simba. Wewe ndio unaenda kujinyonga. Yanakuhusu? Maisha yangu mimi yanakuhusu? Mimi nishachoka. Nishachoka mimi, nishajichokea. Hapa. Okay. Hey. Afu ukwaju. Ngoja niweke kofia pembeni iwe kama ushahidi. Wakiona kofia sema si kofia mwanangu. Hii kofia mzee Kingwendu ile. Hapa hapa. Kama ushahidi. Mwenye naning'inia juu kwa juu huko. Shachoka maisha, jua linawaka. Hela haipatikani. Kila ninachokifanya hovyo. Nasubiri nini? Nasubiri nini? Ye, si bora tu nijivie. Kwanza ila kujinyonga nako, kujinyonga nako. Inataka moyo. Lakini nikaze moyo hivyo hivyo tu. Maisha shakuwa sio. Baba nisamehe Mungu wangu, nakuja Mungu, Mungu najinyonga.
No, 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 no.
Nakwenda kwa Bwana Mola, nakuja huko huko. Nisubiri nakuja. Mungu nisamehe.
Oya, mtoe mzee, mtoe. Mtoe mzee.
Nyie mna wazimu. Mbona mnakatisha uhai wangu?
Baba, shida nini? Shida nini?
Shida nini nini bwana na wewe? Kwani vipi?
Eh?
Alafu huyu ndo mbea huyu.
Hamna mzee wangu.
Nilikujua tu wewe.
Hey, asema hata kujiue, shida nini?
Shida nini hujui? Unajua linavyowaka hili sina nyama mwanangu hujui.
Kwani miamvuli haipo? Ndani sikuna miamvuli mitatu ile.
Mzee, shida nini?
Shida nini jua linawaka?
Mimi unajua
Hela sina. Maisha magumu.
sio vizuri hivyo mzee wangu.
Maisha hasa ndo ataka ukimbie majukumu baba. Hem, twende nyumbani bwana, ushakuacha mambo hayo.
Mwanangu
Twende.
Sikiliza, sina nyama.
ungechelewa kidogo tu.
Mpeleke mzee nyumbani akapumzike bwana.
Ndo nataka nimwaishe.
Mzee wangu sio vizuri bwana. Ujue kwa nini mzee wangu? Mimi nilivyokuona tu nikajua.
Bebe lekanaga na nene bebe.
Sema nini?
Wewe nimejua wewe mchawi tu
Oya.
Ngoja niwahi wasije wakajanzi kibao
wewe.
Da.
kama na babangu anataka kuchizika, tuondoke.
Eh bwana, yani mzee atakajiue hivi hivi yani.
Ila kwa kweli.
Hivi hivi bila shida yoyote ajue.
Mzee bwana, mambo gani hao?
Tajua na wenyewe bwana.
Ungeniacha tu basi.
Wewe ulikuwa hivi umefikiria kweli kabisa kuhusu maisha yako mbeleni na mimi mwanao unaniachaje? Kaa kwanza hapa, kaa.
Haki ya Mungu.
Hem, kaa kwanza.
Hapo nasikia kiu ya maji. Mwanangu, maisha magumu.
Kaa. Maisha
Nimeona ndio bora nijinyonge mwanangu, sina nyama.
asa ukishajinyonga mimi naishi vipi? Eh?
Wewe mwanangu ushakuwa mtu mzima, ushakuwa sasa hivi. Ulitafuta mwenyewe, ulitafuta mwenyewe. Kama mimi umejipangia chumba chako.
Ah, hata kama hivi wewe kichakua nini? Mimi sijaona sababu yako kujiua kwa sababu kama kula ubwabwa nyama unaupenda upendi? Eh?
Na upenda mno, ila tatizo ni hivi mwanangu, nimechoka kuishi tu duniani.
Umechoka kuishi eh?
Maana kila nikiangalia maisha mpela mpela, jua linawaka.
Eh. Eh.
Hiyo kuipata 10,000 tu sekunde haipo 10,000.
Ah.
Yeah, bwana maana nijitungike, nijinyonge, nijimalize tu. Hawe umekuja kuniokoa. Wewe nawe.
Ko nataka kufa.
Mimi nijimalize tu.
Unataka ufe?
Ndo maana yake. Huyu mtoto naye vipi naye? Alafu yule kijana mwenye kipara ng'ondo yule ndio alopeleka umbea yule. Unaniwekea na glucose.
Nishikie hivi, nishikie hivi.
Unaniwekea na glucose. Hiyo glucose. Unaniwekea ni glucose. Mbona nyeusi nyeusi?
Hiyo ni nyongo ya mamba hiyo. Wewe utakujiulia hiyo nimeona utaumia babangu, utakukaba afu utaacha aje, utawapa shida washikaji. Hii inaua kwa sekunde hiyo. We kunywa. Wewe unataka kufa? Piga hapo unadondoka na tatu tunachimba tunakuzika.
Mtoto kumbe ana roho mbaya.